Haya, unaangalia nini hapo? Muone, uone kwamba kuna watu wazima hapa? Unakaa unatoa toa macho yako. Afu nani nimekutuma kuingia huku? Em, toka hapo nenda sebleni.
Mimi nataka kulala anti.
Unasema nini wewe? Kwani hapo sebleni hujaona makochi ya kulala? Mpaka uje ulale huku chumbani? Em, toka, tukimaliza utakuja kulala.
Nyie nendeni sebuleni, mimi nataka nilale hapo.
Hii? Unataka kulala hapa? Unanipangia mimi sehemu ya kulala? Nimekwambia nenda ukalale kwenye kochi, tukimaliza utakuja. Mbona unanipa nyumba yako hii? Ah, ondoka hapo.
Kwa hiyo mnatoka au hamtoki? Mbona sielewi?
Hivi wewe mtoto upoje wewe? Unamwambia nani hizo kauli zako? Mimi tunafanana mimi na wewe? Mimi mwenzio. Nimekwambia hivi, toka hapo. Nimekwambia toka hapo. Zinatoka nje, nenda sebleni.
Sawa.
Umeona sasa kilichotokea? Nakuuliza wewe, umeona kilichotokea? Alafu umekaa kabisa hata uogopi. Umefurahi sasa na nafsi yako imefurahi kabisa, umefurahika. Ah, garam shit. Sije kuona ustaarabu wa kipumbavu kama nilokutana nao hapa. Yaani mtoto anaingia chumbani apige hata hodi, huo ustaarabu wapi? Na wewe kama mzazi umekaa unashindwa hata kumfundisha. Sasa kumbe hivi ndio unavyomfundisha mtoto wako aingie chumbani bila kupiga hodi, si ndio? Au labda umempanga mdogo wako, sijui mwanao huyo aje atufumanie, si ndio hivyo?
Hapana baby. Huyu mtoto unajua ni hasikii. Kila siku namfundisha na ustaarabu wake, sijui hata nifanyaje. Lakini usijali, hamna kitu chochote ambacho kitatokea. Niamini mimi.
Hivyo unakisikia unachokiongea wewe? Unasema kwamba nimefundisha nimechoka. Sasa wewe kama mzazi unashinda, unataka wafundishe nani? Ustaarabu wapi lakini? Ningejua yote yani nisingekuja humu ndani. Vipi kuhusu usalama wangu mimi hapa? Ah, mfano ameenda kumwambia mume wako wewe, unadhani mimi nitakuwa katika hali gani? Na nilishakwambia kabisa mimi nasomesha na watoto na familia. Oh Mungu wangu. Vipi usalama wangu sasa? Akimwambia mume wako haya. Vipi kikinipata kitu kibaya?
Wala usijali. Mimi kwanza hawa si watoto wangu. Sijui hata mume wangu aliwatoa jalala gani huko akawaleta hapa tuwalee. Yaani tumewapatia tu msaada. Kwa mimi najua ni kitu gani cha kumfanya mpaka akae kimya.
Mi utarekebisha nini? Jambo lishatokea, jambo lishatokea. Haya, just imagine mume wako ameingia au kapata hizo taarifa. Unadhani mimi nitakuwa katika hali gani? Mbona unionee huruma lakini? Laiti kama ningejua atatokea aliyotokea nisingekuja. Na of course yani mimi sijapenda kabisa. Na kama itajirudia next time basi mimi nitakuwa ndo basi, kwa sababu napenda maisha yangu, napenda familia yangu.
Baby bwana, unajua kabisa ni jinsi gani ninavyokupenda. Siwezi kuruhusu kitu kibaya chochote kikukute. Si unajua jinsi ninavyokupenda eh?
Sawa, unanipenda, lakini kumbuka unasema kwamba mke wa mtu ni sumu na mke anauma vile vile. Vipi kama mume wako akija akijua hii taarifa akimwambia huyo mtoto? Mimi nitakuwa katika hali gani? Yaani mimi ninachofikiria ni hicho tu, usalama wangu mimi hapa. Ila sio kama sikupendi, hapana, nakupenda. Lakini kashatuona tayari, maji ndio yashamwagika. Unadhani tunasolve vipi hapa?
Siwezi kuruhusu kitu kibaya chochote kikukute. Na kuhusu huyu mtoto wewe mwache. Mimi naomba tu tuendelee.
Baby, tunaendelea vipi na kati kinyamsisi kishapotea tayari? Sasa hivi kisharudi kwao. Yaani sasa hivi ni kama mtu ambaye kashikwa bega. Kimebaki ukucha tu, kamtoto mpaka tuanze kukibusti tena tutachelewa. Ushanitoa kwenye mood tayari. Ah, yaani ningejua kama atatokea yote nisingekuja baby.
Wewe umeona nini kule? Yaani nakuomba ukae kimya hivyo hivyo kama ulivyokaa kimya hapo. Sasa nikuone unafungua hilo domo lako kumwambia mjomba wako nitakachokufanya we mtoto. Hautakuja kuamini kwenye maisha yako. Sasa wewe nitumbulie macho yako haya.
Kwani hata nikimwambia utanifanya nini?
Unasemaje wewe? Unataka kujua nitakachokufanya? Sasa lopoka uone nitakachokufanya. Yaani wewe mtoto wewe, siku hizi naona unaanza kunipanda kichwani, unaniingia maungoni. Sasa lopoka. Yaani kabla hujalopoka ujitathmini kwanza, maana nitakachokufanya.
Jitathmini kwanza wewe na tabia zako.
ndo nitathmini mimi.
Oh, sasa hivi naona umekuwa umeanza kuota mapembe na mbawa zinaota. Unaweza kunijibu vyovyote vile unavyotaka, si ndio? Sasa fungua hili domo lako, lopoka lopoka uone nitakachokufanya. Mjinga wewe.
Utakanyaga sio muda mrefu, wewe endelea tu.
Hivi wewe mtoto unanichukuliaje mimi? Sasa kabla sijakanyaga mimi nitahakikisha wewe umeakanyaga kwanza na umetoka kwenye hii nyumba yangu. Maana naona sasa hivi unanipanda kichwani. Humu ndani nina uwezo wa kukufanya kitu chochote kile na bila huyo anko wako sijui kukutetea. Sawa, hii ni nyumba yangu. Usinijibu unavyotaka wewe.
Yaani we anti, sura yako na tabia zako zinafanana sana. Una roho mbaya.
Yaani wewe ndo akuniambia mimi hivyo wewe? Yaani unakula kwangu, unalala kwangu, unaoga kwangu, unafanya matumizi yote nafanya mimi na mume wangu. Alafu unaniambia mimi hivyo? Hivyo nyie vitoto vya jalalani mkoje nyie? Hamna shukrani, mnastirika hamstiriki. Muone.
Unifanyi chochote, ila ngoja nimwepushe shetani apite.
Muone kilivyo. Yaani kipo kipo tukaa kichawi. Kitoto chenyewe hakina kwanza nyama. Yaani kinafanya tu kazi ya kufakamia msosi wangu lakini wala limwili aliongezeki.
Dada, nimemkuta anti na mkaka hapa kitandani kwetu. Walivyoniona walistuka sana. Alafu anti aliniambia nitoke.
Kwa hiyo ina maana anti ameshaanza mambo yake ya ajabu ajabu humu ndani. Kwa hiyo anko akitoka, yeye anaingiza wanaume humu ndani. Kwanza huyo mkaka yupoje yupoje? Unaweza kunielezea jinsi alivyo?
Mkaka mwenyewe hata simjui, lakini ni mweupe mweupe hivi. Hata sijawahi kumuona. Leo ndo mara ya kwanza kumuona.
Kwa hiyo ina maana anti ameanza kuingiza wanaume humu ndani. Na siku kaka akijua, nahisi hataendelea kukaa humu ndani. Ila usijali, mimi nitaanza kulifuatilia. Au wewe ndio umeona mawenge mdogo wangu?
Au nimwambie anko dada?
Tulia kwanza. Nimekwambia ngoja nifuatilie, nikianza kufuatilia nitakupa mrejesho. Wewe ndio umeona mawenge mdogo wangu. Maana wewe naye kwa kuotaota sana wewe. Kwa hiyo wewe tulia, usimwambie mtu yeyote, sawa mdogo wangu? Iwe siri yangu mimi na wewe mpaka nitakapojua ukweli, sawa?
Sawa dada, nimekuelewa.
Dada, nimekufuata hapa ili nikupe ushauri mmoja tu. Kwa hiyo unafanya uchafu humu ndani, alafu cha ajabu sasa mtoto mdogo anakuja kuwafuma humo chumbani. Hivi wewe kweli ni wa kuingiza mwanaume humu ndani? Mbona wewe mchafu sana wewe? Hivi na unafikiri mume wako akija kujua itakuwaje?
Unanishangaza we binti. Toka lini wewe ukawa mama ushauri? Au nimekuja humo ndani kukuomba ushauri? Mimi ninachokifanya wewe kinakuhusu nini? We haya mambo ya humo ndani yanakuhusu nini wewe? Wewe ni nani haswa wa kukaa kunikanya mimi? Mimi na wewe tuna undugu? Wewe nisikilize kwa makini, tusipangiane maisha. Sijui unanielewa? Nenda kwako, tafuta nyumba yako ndio uanze kupanga maisha yako hayo. Shenzi wewe.
Dada taratibu. Nimekuijia kwa upole hapa, sijaja kwa shari. Wewe ni mwanamke mwenzangu, lazima nikwambie hili swala. Uache umalaya. Mtoto wa kike mbaya kwanza ni sijui hata huyo wangu alikupendea nini. Shepu huna, sura yenyewe imevimbiana kama futari ya magimbi.
No. Umemaliza?
Kwani nilivyoanza nilikwambia?
Na kushangaa we binti, eti naenda kumwambia kaka. Kaka ni nani yako wewe? Mna undugu yule au kuna damu mliochangia? Hivi wewe kukusaidia tu kidogo tumefanya kosa, si ndio? Wewe naona unijui vizuri. Mimi naitwa Emi, mtoto wa Mbeya. Yaani kuwakaribisha tu kidogo humu ndani naona unataka kujimilikisha mjengo, si ndio? Umesahau majalalani ulikotoka huko. Sasa utarudi ulikotoka. Sijui unanielewa? Sasa binua hilo limdomo lako.
Hey, mbona kuondoka? Mama, utaondoka wewe uliyeharibu ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Alafu ukiondoka tu mimi naingiza mguu. Unalo hilo? Na bado.
Yaani hii ya leo kali. Kwa maneno yako yote hayo, wewe unataka kuingia humu ndani? Kiboko. Msichana, njoo taratibu. Naona unijui vizuri. Tena unavyotaka kujipaka kuingia humu ndani, kaoge katikati ya bahari, tumia maji ya chumvi na majani ya nyumbani kwenu, na aga wajomba zako wote. Wewe kule Mbeya nadhani unakusikia tu, sasa ukujui. Pata picha ya kina Chief Goodlive na Lamata, watakuambia. Fala wewe.
Bado hujasema, shepu huna, sura huna, unaweza kujifananisha na mimi wewe? Kwenda bwana, usinitishe, sitishiki kwa lolote.
Kwenda huko uniwezi kwa chochote, mtu mwenyewe mwembamba. Leo siti muone mi mtu wa Mbeya huko kwa kina Chief Goodlive, utaweza wapi wewe? Yaani kaage ufalme wako wote labda na penye haunifikii wewe.
Zendaya, nimeshakutafutia shule kama nilivyokuahidi, na nimekutafutia shule nzuri tu, na taarifa njema ni kwamba Jumatatu unaenda kuanza kusoma. Na mimi nitakutakia masomo mema tu huko shuleni. Unajua nilipanga kukutafutia shule ya boarding lakini imeshindikana. Kwa hiyo utasoma day tu. Kwa kila siku tutakuwa tunaonana hapa, na kuahidi ukifanya vizuri huko shuleni nitakufanyia vitu vikubwa sana. Sawa anko?
Sawa anko, asante sana.
Sawa kabisa. Na mimi nashukuru sana kwa kuwa muelewa. Unajua anko wangu mimi nakupenda sana wewe. Na natamani sana ufike mbali katika maisha yako. Kwa hiyo nipo tayari mimi kulitekeleza hilo kama anko wako.
Mume wangu alikuwa anakwambia nini yule mtoto?
Kwani alikuwa ananiambia nini? Mbona alikuwa haongei kitu chochote hapa? Ni mimi ndio nilikuwa namwambia mambo yake ya shule hapa.
Mara nimeona nimekuja hapa afu yeye ameondoka. Kwa hiyo mume wangu unapanga hizo harakati za kumpeleka shule, mimi uniambii chochote. Yaani sina taarifa yoyote ile.
Sasa wewe unataka kila kitu ambacho naongea na Zendaya wewe ukifahamu? Kila kitu ambacho nakifanya na Zendaya wewe ukijue? Ina maana sisi hatuwezi kuwa na privacy yetu? Wewe namna gani bwana?
Private? Hiyo ni private gani ambayo mwanamke wako sijui? Mna private gani na yule mtoto?
Sikia nikwambie mke wangu bwana. Ina maana wewe unanionea wivu mpaka kwa mtoto mdogo kama huyu? Usifanye hivyo bwana. Wewe ni msomi mkubwa sana, mimi nakujua. Kwa hiyo usiwe na tabia kama za mabinti wa Mbagala huko Charambe sijui Buza. Sawa?
Lakini mimi nilikuwa nauliza tu mume wangu, hata sio kesi.
Sawa. Hamna shida. I love you.
Yaani.
Nania, nataka nikuulize jambo kidogo. Hapa ndani hapa tangu nimerejea naona kuna vitu kama vipo sawa hivi. Yaani nikiwaangalia sura zenu wote watatu mnaonekana kama kuna jambo hivi linaendelea ambalo hamkupanga kuniambia. Sasa unaweza ukaniambia labda kuna jambo gani linaendelea hapa ndani?
Anko, hata usiwe na wasiwasi. Hamna kilichotokea humu ndani. Tuko salama, tunakaa na anti vizuri. Kwa hiyo wewe ondoa shaka kabisa.
Au labda mke wangu amewasumbua pengine, maana tabia zake namjua yule. Kama amewasumbua, wewe niambie tu, wala usisite.
Hapana anko, wewe kuwa na amani. Hamna kilichotokea. Tunakaa na anti vizuri tu. Ukiondoka natulea vizuri, wala hamna shida kabisa.
Kama ni hivyo, lakini mbona sura yako unaongea yani kana kwamba kuna kitu kikubwa sana unanificha hivi? Yaani nikiangalia macho yako yanaonyesha dhahiri shahiri kwamba kuna kitu kikubwa sana kipo ndani ya moyo wako, unataka kuniambia lakini unahofia kuniambia. Mjomba, hebu nakuamini sana wewe, funguka kama kuna kitu ambacho Kibaya kimekutokea, kibaya kinaendelea humu ndani. Usinifiche bwana, hebu nieleze.
Hamna kitu anko. Kikitokea kitu lazima nikwambie. Kwa hiyo usiwe na shaka. Hamna kitu.
Oh. Basi sawa. Vipi, kuna mahitaji yoyote pengine ulikuwa unahitaji?
Hapana, kila kitu ninacho. Nikiwa na shida nitakwambia.
Basi sawa. Endelea na kazi.
Zendaya, naomba uniambie umemwambia nini anko wako. Nimekufuata hapa nje ili uniambie ni kitu gani ulikaa naye pale kumwambia. Maana yeye ameniambia kila kitu.
Kwani amekwambia nini? Mbona mimi sijamwambia chochote?
Hivyo wewe Zendaya unanichukuliaje? Unaniona mimi mtoto mdogo eh? Unaniona mimi ni mtoto wako sio? Yaani mimi nakujua wewe unakaa mdomo mdomo sana. Na nitajua tu, wewe endelea na huo huo mdomo wako. Huo mdomo wako huo utakuponza. Mimi wewe sio mtoto wangu, nakulealea tu hapa afu naleta kimdomo. Utarudi kwenu.
Sawa, najua wewe sio mama yangu na mimi sio mtoto wako, lakini sijamwambia chochote.
Ah, wewe unajituia kimdomodomo sana. Unajikuta unaongea ongea sana. Sawa, wewe subiri nitakunyoosha.
Poa.
Emi, mke wangu, hivi hapa ndani kuna shida gani hapa? Kwa sababu tangu nimerudi naona kuna kauli za sintofahamu sizielewielewi. Nini changamoto?
Hapana mume wangu, hamna kitu chochote kinachoendelea hapa. Si tuko sawa toka ulivyoondoka na ulivyorudi. Hamna jambo baya lolote.
Sasa kama una amani, mbona unaongea haupo comfortable? Yaani unaongea ni kama mtu ambaye hajiamini hivi. Una shida gani? Mimi nahisi kuna kitu hakipo sawa. Au nilivyotoka labda uliingiza mwanaume amenisaliti humu ndani?
Hamna mume wangu. Unajua kabisa mimi siwezi kukusaliti wewe. Alafu usiwasikilize hao watoto, hawana akili kabisa.
We, nani hana akili? Au nimwambie anko kilichotokea?
We Nania, umefuata nini hapa? Wewe tunachoongea mimi na mume wangu wewe kinakuhusu nini? Hebu ondoka hapo uende ndani.
Nania, hebu baki hapo. Naomba uniambie kila kitu ambacho kimetokea hapa ndani. Ehe. Kimetokea nini?
Yaani anko ilikuwa
Nania, si nimekwambia uende ndani. Wewe kinakuhusu nini hapa uliposimama? Nenda ndani. Ambacho hujaelewa hapo ni kipi?
Nyinyi mbona mnanichanganya nyinyi? Nania? Sawa. Wewe nenda ndani. Mimi nadhani nitakutafuta baadaye tutazungumzia hili swala.
Lakini mume wangu, ni mazungumzo gani ambayo ya asili sana mpaka uongee na nani? Mimi si mke wako nipo hapa, kwani usiongee?
Emi, wewe unajifanya una akili sana wewe. Unajifanya mwerevu sana, unatambua kila kitu. Wewe kuna kitu kikubwa sana itakuwa umekifanya humu ndani na ndio maana una wasiwasi. Sasa nitakijua tu. Na endapo kitakuwa kibaya, unanijua.